Mkutano wa siku 3 unaowaleta pamoja viongozi kutoka mpakani mwa Kenya na Uganda pamoja na Ethiopia pamoja na Sudan Kusini unafanyika huko Lodwar kutathmini namna ya kuchukua silaha haramu kutoka kwa jamii za wafugaji.
Mkutano huo wa sita unaojumuisha makanisa ya Katoliki ambayo majimbo yake yako mpakani mwa Kenya umefanyika mjini Lodwar katika eneo la St. Teresa kujadili mikakati ya kuangamiza silaha haramu miongoni mwa wafugaji.
Million guns in the hands of civilians in this region. And of course, most of these have been acquired illegally. So it is a big problem. It's a big problem, and that's why we are here today to tell our governments they have to do something.
Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Lodwar Dominic Kimengich na askofu wa Samburu Virgilio Pante ambaye ni mwenyekiti wa kikao hicho wameomba serikali ipange mikakati ya kuchukua bunduki hizo bila kutumia nguvu. Wakazi wa Turkana, Pokot na Samburu wanamiliki bunduki kinyume cha sheria na wanadai waliamua kujilinda sababu serikali imekosa kuwahakikishia usalama wao na wa mifugo yao.
So education plays a key role. Most of our pastoralists, I don't know in this area, but in Samburu area, 75% are illiterate. So illiteracy also is a negative factor against peace. So I think as a church also we are pushing about that.
Because the problem here is that if you disarm one community, like what has happened in Uganda, the Karamojong have been disarmed, but then the people here on the part of Kenya are not disarmed. So the Karamoja people are feeling disadvantaged because now they can be raided and they don't have their guns.
Miaka 10 iliyopita nchi ya Uganda ilitoa bunduki haramu kutoka kwa Wanakaramoja, jambo ambalo maaskofu hao wanasema wakazi wengi waliumia kwa kupigwa na wanajeshi wa Uganda. Meja Byaruhanga wa jeshi la UPDF hata hivyo amependekeza iwapo Kenya inataka kufaulu, lazima ihakikishie wakazi usalama wao kwanza kabla ya kuanza zoezi hilo.
The Karamojong, when we started disarmament, they were rigid. That when guns are removed from them, they'll be finished by those who are not yet disarmed. But it is the obligation of the government to assure them protection and securing them, which Uganda did.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka St. Teresa mjini Lodwar, mimi ni Cheboit.